Kikosi cha wachezaji 22 wa Yanga kimeondoka leo asubuhi kwa basi kwenda huko mkoani Shinyanga kwa ajili ya mchezo wao wa kiporo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya wenyeji Mwadui FC unaotarajiwa kufanyika Jumamosi katika uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga.
Tumeondoka leo alfajiri kuenda mjini Shinyanga na hivi sasa tuko safarini, tunapita Morogoro, Dodoma na Singida na baadaye tutakuwa Shinyanga. Tumeondoka kwa usafiri wa basi ambao ni usafiri wa kawaida kabisa kwa timu yetu, lakini tumeondoka na wachezaji 21 hawa kwa maana kwamba 19 watakuwa wako ndani ya basi hapa sasa hivi na wengine wawili wataungana na timu kesho kutokana na sababu mbalimbali ambazo wamekuwa nazo za kifamilia na mambo mengine. Hadi hivi sasa msafara wote utakuwa na watu 34 kwa maana kwamba tulikuwa na viongozi wa benchi la ufundi saba na viongozi wengine wanne wa timu.
Yes, huyo ni Hassani Bumbuli, afisa msemaji wa klabu ya Yanga amethibitisha hilo kwamba kikosi leo asubuhi kimeondoka na wachezaji 21 ila 19 walikuwepo kwenye basi waliloondoka nalo, lakini wachezaji wawili kutokana na sababu zilizoko nje ya uwezo wao, basi wataungana na wenzao siku ya kesho. Wametoka na basi kutoka Dar es Salaam to Shinyanga, Dar es Salaam to Shinyanga, wametoka na basi Dar es Salaam to Shinyanga. Amepata kuthibitisha mwenyewe. Kama ambavyo tunajua Simba na Yanga wapo against kidogo. Haji Manara unapomkuta katika kazi yake huwa hana utani kabisa. Basi ameweza kutoa la moyoni mara baada ya klabu ya Yanga kusafiri kwa kutumia usafiri wa basi. Wamezoea Simba wakitoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, basi wanatumia ndege na basi wanalipanda pale wanapofika mkoa husika kusogea labda kwenda katika hoteli ama viwanjani, ndo wanatumia basi. Lakini wakimove kutoka mkoa mwingine, kutoka mkoa wa Dar es Salaam kwenda mkoa mwingine, mara nyingi huwa wanatumia ndege. Maybe kama wanatoka Dar es Salaam to Morogoro ndo wanaweza wakatumia basi kutokana ni kilomita chache sana kuweza kufika mkoa wa Morogoro. Lakini kama wanaenda masafa ya mbali kidogo, labda wanaenda Shinyanga, Mwanza, Arusha, Singida, Mbeya na kwingineko, basi mara nyingi wanatumia usafiri wa ndege tofauti na wenzao Yanga. Hapa kuna mawili maybe tu basi kuna mambo hayajakaa sawa, uchumi pia unachangia kutokuweza kufanikisha basi kutumia usafiri wa angani na matokeo yake wanatumia usafiri wa nchi kavu, na hiyo basi mpaka wachezaji wafike wanakuwa wametumia masaa mengi kusota njiani, wanakuwa na uchovu mzito, lakini all in all bado kuna muda, mchezo wao ni Jumamosi, kwa hiyo wana siku ya kesho ya Alhamisi pamoja na Ijumaa kwa ajili ya mapumziko na mazoezi mpaka siku ya Jumamosi kwa ajili ya kukipiga dhidi ya Mwadui. Of course sasa kwa kitendo hicho cha kusafiri kutoka Dar es Salaam to Shinyanga kwa kutumia usafiri wa basi, Haji Sunday Manara hajaweza kuacha hivyo hivyo kama ilivyo kawaida yake. Ameweza kuposti ramani ambayo inaonyesha kilomita zinatumika kilomita ngapi kutoka basi Dar es Salaam to Shinyanga. Basi ni kilomita nyingi sana ambazo zinaweza kutumika kutoka Dar es Salaam to Shinyanga, ambapo basi zinaonyesha ni kilomita kama mia ngapi hivi. Ni nyingi kidogo kuweza kutoka hapo Dar es Salaam to Shinyanga, ni kasafari karefu kweli kweli. Ameweza kuposti ramani hiyo and then akaandika hivi, mimi nitaenda kunukuu kile ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara, afisa habari klabu ya Msimbazi. Ameandika hivi: Deportivo la Utopolo de Mkunungu mdogo mdogo na Kimbinyiko hadi Shinyanga dadeki, mabadiliko tunayo. Akaweka emoji za kucheka cheka. Nitarudia na hisi amekitumia Kifaransa umuhumu, lugha yake aliyotumia naijua peke yake. Ameandika Deportivo la Utopolo de Mkunungu mdogo mdogo na Kimbinyiko hadi Shinyanga dadeki, mabadiliko tunayo. Huyu ni Haji Sunday Manara ameamua kwa shukia kidogo. Hebu niambie wewe dereva, safari ya kutoka Shinyanga.
Shinyanga, I mean kutoka Dar es Salaam to Shinyanga unatumia masaa mangapi? Na ni kilomita ngapi vile vile? Of course Haji Sunday Manara ametuonyesha hapo kuwa basi ni masaa 16 dakika 1 ambapo ni sawasawa na kilomita 978.6. Na wewe utaniambia kwenye uzoefu wako. Bana, watu wamekuja kukomenti. Maoni ya wadau ni yapi kwa kitendo ambacho kimeweza kutokea? Huyu hapa anaitwa Mesiaka anasema we jamaa unateseka sana na Yanga du, unalipa mshahara na moo kwa huu ujinga. Lakini mwingine anasema Simba mara ngapi anasafiri na basi? Lakini mwingine anaitwa Win News amefurahi tu na kucheka. Wailunga Mwailunga G anasema hapo kwenye Deportivo sasa. Kwa kweli hata mimi ameniacha kabisa njia panda ya Segera. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Sulexa anasema wakifika makalio yote yanawauma halafu kipigo kinawahusu. Mwingine huyu hapa anasema hatari sana da ndo utopolo. Lakini mwingine huyu hapa anasema ha, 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 ha. Mwingine huyu hapa anasema wamekwama mapema mno, wanafanya usajili wa kuota, maana wamesajili wachezaji kama buku. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Livini Manyota anasema utayaona kaka Manara. Lakini mwingine huyu hapa anasema yani Yanga inakufanya usome geography bila kupenda, ila sisi tunajua wewe Yanga mwenzetu tokea utotoni, pesa tu ndio zinakupeleka Barakoa SC. Lakini mwingine huyu hapa anasema ndiyo maana wanaitwa Vyura SC. Charles anasema tutaona mengi kwa kweli. Lakini mwingine wanafurahia tu, wengi wao wanacheka. Lakini mwingine anasema kwa hiyo umegugo distance John Jafet huyo. Dismas Justin anasema GSM, GSM, akimaanisha GSM. Mwingine huyu hapa anasema tumekushtukia unatafuta viewers, lakini pia utakuwa ni miongoni mwa walio view tayari kwa kuwa umeweza kucomment. David Cosmas anasema Haji Manara, ama kweli mapenzi ni pembe la ng'ombe hayajifichi, Yanga ipo damuni mwako. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Official Ndagitozo Je anasema sawa, msemaji wa Yanga, naona unaifuatilia kama unataka kuchumbia Yanga. Lakini mwingine huyu hapa anasema mimi naona wapitilize mpaka msibani tu hapo kwa majirani. I say nadhani wanazungumzia kwenye msiba wa Nkurunziza. Lakini mwingine huyu hapa anasema the real M3, the real BM3 akimaanisha Morrison, anasema anakusalimia. Lakini mwingine huyu hapa anasema eti kimbinyiko da. Amefurahi kweli kweli. Mwingine huyu hapa anasema Dela Bosi kocha na Morrison watakwea mwewe ni matunda ya mabadiliko. Kwa nini sasa iwe hivyo? Baadhi yao wasafiri kwa ndege, baadhi yao wasafiri kwa mabasi. Kwani wanaocheza ni wawili tu uwanjani? Mimi sijui. Dropisha komenti yako hapo chini uniambie kwa komenti ya mdau huyo hapo. Huyu hapa anasema Haji Manara kunywa Pepsi kubwa na kuja kulipa. Hawa jamaa huwa unawaweza. Diamond Platnumz Haji Manara anaitwa Kamba Kasim. Lakini huyu hapa anasema waonee huruma, juzi tu wametoa bilioni 2 mabadiliko Vyura SC, anaitwa Latricia. Huyu hapa anasema ungekuwa na hela wewe. Lakini mwingine anasema kwamba Haji Manara mikia mlikalia kimoja. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Charles Kombo anasema kwani hawafiki na hilo basi lilinunuliwa na nini sasa? Acheni ujinga, ndio maana bustani yenu imefungiwa na TFF. Lakini mwingine huyu hapa anasema pale unapojitahidi kuwachunguza zaidi Yanga wanafanya nini, ila ndo hujui maana wanakupa tabu kusafiri na basi. Sio kwamba Yanga hawana hela, ila wameamua kuenjoy tu. Mwamba na ngoma huvutia kwake siku zote. Mrisho Nyembo anasema klabu yetu imetoka kutoa bilioni 2 za mabadiliko, kwa hiyo bado hatujakaa sawa braza Haji. Mwingine huyu hapa anaitwa Aroni anasema na wamefika Kibaigwa basi lao likasimama, wakachukua maboga na magimbi ya kwenda kuwasevu kambini. Lakini mwingine huyu hapa Anasema shangilia kwa mara ya mwisho mwisho, ila cha kushangaza hiki kikosi kina kulizaga kila siku mpaka unaikimbiaga nchi hii. Timu iogope sana, ila malizia malizia kutuponda msimu huu, maana so muda utaanza kulia tu. Ehe. Ulipo anasema nasikia kocha na Morrison wanaenda na ndege kesho, wacha tuone ujinga wao. Mwingine huyu hapa anasema zile hela zinazotangazwa hum kila siku tutanunua mchezaji yeyote toka kokote, zipo wapi? Au haziwezi kukusanya wachezaji pamoja na kuondoka hadi mnakwenda kugongeana milango ili msafiri, alafu tunasafiri kwa basi La Liga FC. Maoni ni mengi, wadau mbalimbali wametiririka ya kwao ya moyoni. Basi ndo kama hivyo nimeona nikusogezee kwamba imesafiri klabu ya Yanga kutoka Shinyanga, I mean kutoka Dar es Salaam to Shinyanga. Unaambiwa kwamba watatumia masaa 16 na dakika 1, ni sawa sana kilomita 978.6 za mraba. Kwa hivyo basi wacha tuone, lakini ndo hivyo ndo walipojikunia na walipofikia. Haji Sunday Manara hajaacha salama. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, sina la zaidi, nimeona nikusogezee hiyo kwa faida yako mdau, mpenzi msikilizaji, mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Usisahau kutopisha comment yako, kulike, kushare, utakuwa umetisha kinoma noma.